Waheshimiwa Wabunge, nimwite sasa Mheshimiwa Waziri wa Madini, Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko aje awasilishe hoja yake. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, baada ya kupokea taarifa iliyowasilishwa na mwenyekiti wa Bunge wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini iliyochambua bajeti ya Wizara ya Madini, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu sasa likubali kupokea, kujadili na kupitisha taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya wizara kwa mwaka wa fedha 2022 na 23 pamoja na mpango wa makadirio ya mapato na matumizi ya kawaida na ya maendeleo ya Wizara ya Madini na taasisi zake kwa mwaka wa fedha 2023/24. Mheshimiwa Spika, naomba hotuba yangu yenye kurasa 116 iingizwe kwenye kumbukumbu rasmi za Bunge yani Hansard kama ilivyowasilishwa kwenye ofisi za Bunge. Kwa dhati kabisa, Mheshimiwa Spika, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na kuniwezesha kuwasilisha hotuba ya bajeti ya Wizara ya Madini kwa mwaka wa fedha 2023/24 mbele ya bunge lako tukufu. Kipekee napenda nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuniamini kusimamia sekta ya madini na kuendelea kuipa kipaumbele sekta hii katika kutoa miongozo, maelekezo na maagizo mbalimbali katika kipindi cha uongozi wa awamu ya sita. Tumeshuhudia mafanikio katika sekta ya madini ikiwemo kuzilinda rasilimali madini, kuvutia wawekezaji na kuongeza ushiriki wa Watanzania kwenye sekta ya madini. Mheshimiwa Spika, nimshukuru kwa dhati Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa miongozo yake mbalimbali yenye lengo la kuhakikisha kuwa rasilimali madini zinawanufaisha Watanzania na taifa kwa ujumla. Vile vile nimshukuru Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake makini na maelekezo yake aliyoyatoa ili kufanikisha utendaji serikalini ikiwemo Wizara ya Madini. Naomba nichukue fursa hii kukupongeza wewe binafsi Mheshimiwa Spika kwa kuliongeza bunge lako tukufu kwa umahiri, hekima, busara na ubunifu mkubwa. Aidha, nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Musa Azzan Zungu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna anavyotuongoza hapa bungeni. Naomba niwapongeze kwa dhati kabisa Dastan Luka Kitandula, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, na Mheshimiwa Judith Salvio Kapinga, makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge, kwa namna wanavyoliongoza kamati yetu. Napenda kutoa shukrani na pongezi kwa bunge lako tukufu kwa kazi nzuri ambayo limekuwa likiifanya katika kusimamia na kuishauri serikali ikiwemo Wizara ya Madini. Aidha, napenda kuwapongeza waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri wote kwa kuaminiwa na kuteuliwa kuongoza wizara mbalimbali wanazozisimamia. Mheshimiwa Spika, kipekee kabisa nitumie fursa hii kuwashukuru watu wema wa Bukombe kwa kuendelea kunipa ushirikiano mkubwa katika kutekeleza majukumu yangu kama mbunge wao. Naahidi kuendelea na utumishi wao mwaminifu na kutekeleza shughuli za maendeleo jimboni kwetu. Daima kusema na kutenda uendelee kuwa msingi wilayani kwetu Bukombe. Mheshimiwa Spika, napenda niwapongeze kwa dhati Dr. Steven Lemomo Kiruswa, mbunge, naibu waziri wa madini, Bwana Heri Abduli Mahimbali, katibu mkuu Wizara ya Madini, Bwana Msafiri Mbibo, naibu katibu mkuu, kwa kuaminiwa kuiongoza wizara hii ya madini. Aidha, niwashukuru Dr. Abdulrahman Shaban Mwanga, kamishna wa madini, wenyeviti wa bodi na wakuu wa taasisi zilizo chini ya Wizara ya Madini, pamoja na wafanyakazi wote wa wizara kwa ushirikiano mzuri wanaoendelea kunipatia katika kutekeleza majukumu yangu. Nitumie fursa hii kumshukuru kwa dhati mke wangu mpenzi Benedetta Clement Matayo na watoto wetu wapendwa kwa kunivumilia na kunipa ushirikiano wakati wote ninapotekeleza majukumu haya. Kwa masikitiko makubwa, Mheshimiwa Spika, niungane na wenzangu kutoa pole kwa wananchi wa jimbo la Amani Zanzibar kwa kuondokewa na aliyekuwa mbunge na Mheshimiwa Musa Hassan Musa. Vile vile natoa pole za dhati kwa wananchi wote waliopoteza ndugu, mali zao kutokana na majanga mbalimbali. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu wote mahali pema peponi. Amina. Mheshimiwa Spika, sasa naomba nijielekeze katika maeneo mahususi ya hotuba hii ambayo ni mwenendo wa biashara ya madini duniani, mapitio ya utekelezaji wa mpango wa bajeti wa mwaka 2022/23 na mpango na bajeti ya mwaka wa fedha 2023/24. Mheshimiwa Spika, uchumi wa madini nchini Kwa kiasi kikubwa unatokana na madini ya dhahabu ambayo huchangia takriban 80% ya mapato yote yanayotokana na rasilimali madini. Kwa kipindi kuanzia Julai mwaka 2022, bei ya madini ya dhahabu kwa wakia ilipanda kutoka wastani wa dola za Kimarekani 1736.37 hadi kufikia dola za Marekani 1854.5 Machi 2023. Kuongezeka kwa bei ya dhahabu kunatokana na sababu mbalimbali ikiwemo uhitaji mkubwa wa madini hayo hapa duniani. Kumekuwa na ongezeko la mahitaji ya baadhi ya madini ikiwemo dhahabu, palladium, nickel, aluminium, cobalt na madini mengine ya kinywe. Ongezeko hilo linatokana na sababu mbalimbali ikiwemo vita vya Urusi na Ukraine, hivyo kusababisha mahitaji ya madini haya kuwa yanahitajika kwa sababu nchi zilizo katika vita hizo ni wazalishaji wakubwa wa madini hayo. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa madini ya almasi, bei ya madini hayo ilipungua kutoka kwenye soko la dunia kutoka dola za Kimarekani 296.63 kwa karati hadi kufikia wastani wa dola 265.8 kwa karati katika kipindi cha Julai 2022 hadi Machi 23. Kushuka kwa bei ya madini ya almasi kumesababishwa na upungufu wa mahitaji ya madini hayo uliosababishwa na mtikisiko wa dunia hususan katika nchi za bara la Ulaya. Mheshimiwa Spika, wizara inachukua hatua mbalimbali ili kunufaika na mahitaji ya madini duniani. Kwa upande wa madini ya almasi, wizara inatafuta masoko mengine ya kimataifa zikiwemo nchi za Falme za Kiarabu zenye uhitaji mkubwa wa madini hayo. Pia wizara inaendelea kuhimiza uwekezaji na utafutaji na uchimbaji wa madini mkakati ili kuhimiza uongezaji thamani ya madini nchini, kuweka mazingira rafiki kwa wawekezaji na kuangalia uwezekano wa kupunguza kwa baadhi ya tozo ili kuvutia uwekezaji hapa nchini. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Madini ilipangiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 894.27 hadi kufikia Machi 2023 wizara imekwisha kukusanya bilioni 548 katika kipindi rejewa. Fedha hizo shilingi bilioni 509.32 zilipelekwa hazina na shilingi bilioni 38.68 zimekusanywa na kutumika na taasisi zilizo chini ya wizara. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022/23 wizara ilitengewa bajeti ya shilingi bilioni 83.44 kwa ajili ya matumizi na taasisi zake. Kati ya fedha hizo bilioni 22 zilitengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo na bilioni 20.6 kwa ajili ya mishahara ya watumishi na bilioni 40.83 kwa ajili ya matumizi mengineyo. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Machi 23 wizara imepokea jumla ya shilingi bilioni 47.86 kutoka Wizara ya Fedha na Mipango. Kati ya fedha hizo bilioni 15.04 ni mishahara ya watumishi, shilingi bilioni 28.22 ni matumizi mengineyo na shilingi bilioni 4.6 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Machi 23 shilingi bilioni 9.42 zimetumika katika kutekeleza miradi mbalimbali, ambapo shilingi bilioni 4.6 kutoka kwenye bajeti ya maendeleo na shilingi bilioni 4.8 kutoka katika akaunti ya amana. Miradi iliyotekelezwa ni pamoja na kukamilisha ujenzi wa vituo vya umahiri Songea, Mpanda na Chunya, ujenzi wa ghala la kuhifadhia miamba Choronge na ununuzi wa vifaa vya maabara na utafiti kwa ajili ya GST, ununuzi wa mawe mawili ya Tanzanite na ujenzi wa ofisi ya makao makuu ya wizara. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022/23 wizara imetekeleza vipaumbele vifuatavyo. Kwanza, kuimarisha ukusanyaji wa maduhuli na kuongeza mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa. Mheshimiwa Spika, katika kipaumbele hicho wizara imeimarisha usimamizi na ukaguzi kwenye maeneo mbalimbali ya mipaka nchini, viwanja vya ndege, bandari na kuanzisha na kuimarisha masoko 42 na vituo vya ununuzi wa madini 93. Hadi kufikia Machi 2023 mauzo katika masoko ya vituo hayo yamefikia shilingi trilioni 1.7. Mheshimiwa Spika, hatua nyingine zilizochukuliwa ni pamoja na kudhibiti utoroshaji wa madini hapa nchini kwa kushirikiana na mamlaka nyingine za serikali. Jitihada hizi zimesaidia kukamata madini ya aina mbalimbali yenye thamani ya shilingi milioni 532.44. Madini hayo yamekamatwa katika mikoa ya Mara, Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya, Kahama, Songwe na Singida. Mheshimiwa Spika, napenda kutoa wito kwa wafanyabiashara wa madini kufanya kazi kwa uaminifu, kuzingatia sheria na kanuni na taratibu zilizowekwa na serikali. Mheshimiwa Spika, kutokana na juhudi hizo kumekuwa na ongezeko la ukusanyaji wa maduhuli ambapo katika kipindi cha Julai 2022 hadi Machi 23 Shilingi bilioni 509 zimekusanywa na kuwasilishwa mfuko mkuu wa hazina, na ikilinganishwa na shilingi bilioni 461.6 zilizokusanywa katika kipindi kama hicho mwaka wa fedha uliopita. Ongezeko hilo ni sawa na asilimia 10.34. Mheshimiwa Spika, mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa umeendelea kuimarika asilimia 4.4 mwaka 2017 hadi kufika asilimia 7.2 mwaka 2021. Aidha, katika kipindi cha robo cha mwaka cha Julai hadi Septemba mwaka 22, sekta ya madini ilikuwa kwa asilimia 9.8. Vile vile katika kipindi hicho hicho mchango wa sekta ya madini katika pato la taifa uliongezeka na kufikia asilimia 9.7 ikilinganishwa na asilimia 7.9 katika kipindi kama hicho mwaka 2021. Mwenendo huu wa ukuaji wa sekta ya madini unatupa imani kuwa kiwango kilichowekwa cha asilimia 10 cha kuchangia ifikapo mwaka 2025 tutakifikia. Mheshimiwa Spika, mchango wa sekta ya madini katika kuliingizia taifa fedha za kigeni umekuwa ukiimarika. Mwaka 2022 madini yenye thamani ya dola za Kimarekani 3395.3 yaliuzwa nje ya nchi, sawa na asilimia 56 ya mauzo yote ya bidhaa nje ya nchi, ikilinganishwa na mauzo ya dola za Marekani milioni 3116.4 sawa na asilimia 45.9 mwaka 2021. Aidha, mwaka 2021-2022 mchango wa mapato ya kodi za ndani umefika trilioni 2.09 sawa na asilimia 15.84 ya mapato yote ya kodi za ndani ikilinganishwa na mapato ya shilingi trilioni 1.08 sawa na asilimia 10.31 ya mwaka 2020-2021. Mheshimiwa Spika, kipaumbele kingine ni kuwaendeleza wachimbaji wadogo na kuwawezesha wananchi kushiriki kwenye uchumi wa madini. Mheshimiwa Spika, wizara ilitoa elimu jinsi ya kushiriki katika shughuli za madini kwa wachimbaji wadogo katika mikoa ya Geita, Tabora, Singida, Dodoma, Lindi, Mtwara, Njombe, Ruvuma, Kigoma, Mara, Iringa na kugawa nakala 400 za miongozo kwa wachimbaji wadogo. Mheshimiwa Spika, GST pia ilitoa mafunzo ya uchukuaji wa sampuli kwa wachimbaji wapatao 2200 katika mikoa ya Lindi, Morogoro. Aidha, ilifanya utafiti maalum katika maeneo ya wachimbaji wadogo katika wilaya ya Gairo ambapo matokeo ya awali yameonyesha uwepo wa mwendelezo wa mkondo wa dhahabu katika kijiji cha Kitaita na Reshata. Vile vile STAMICO imetoa mafunzo kuhusu matumizi sahihi ya kemikali na vilipuzi kwa wachimbaji wadogo 829 katika vituo vya mfano vya Katente, Rwamgasa na Itumbi. Mheshimiwa Spika, taasisi za fedha na benki nchini zimeendelea kuonyesha mwitikio mzuri katika kuwawezesha wachimbaji wadogo kwa kuwapatia fedha na vifaa. Taasisi zilizotoa mikopo ni pamoja na benki ya NMB, NBC, Azania, CRDB, KCB. Hadi kufikia Machi 2023, shilingi bilioni 145 zimekopeshwa kwa wachimbaji wadogo ikilinganishwa na shilingi bilioni 36 zilizokopeshwa katika kipindi kama hicho mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii kuwashukuru sana taasisi za fedha, mabenki na kuwaomba waendelee kuamini wachimbaji wadogo kwa sababu wachimbaji wa sasa si kama wachimbaji wa zamani. Mheshimiwa Spika, Wizara imeendelea kuhamasisha shughuli za uongezaji thamani madini nchini ambapo inaandaa mkakati wa uongezaji thamani madini. Lengo ni kuzalisha bidhaa mbalimbali zinazotokana na madini na kuwezesha uwekezaji wa ndani na nje. Vile vile mfumo wa biashara ya madini ya Tanzanite umeandaliwa ili kudhibiti bei na kuongeza thamani ya madini hayo. Vile vile wizara imeanza shughuli za uboreshaji wa miundo mbinu ya TGC ambapo kwa sasa taratibu za ujenzi wa jengo la kisasa litakalotumika kwa ajili ya mafunzo na uongezaji thamani nchini zimekamilika. Aidha, watumishi wanne walifanya ziara za mafunzo katika nchi ya Thailand, India kwa ajili ya kuongeza ujuzi katika uongezaji thamani madini, uendeshaji wa viwanda na kuchakata madini, utoaji wa huduma za maabara na za madini ya vito na kutengeneza bidhaa za usonara. Aidha, watumishi watatu wanahudhuria mafunzo ya kuongeza thamani ya madini ndani ya nchi na watumishi 6 wamehudhuria mafunzo hayo katika nchi za Thailand, China pamoja na India. Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza kipaumbele cha kuhamasisha biashara na uwekezaji katika sekta ya madini, kuanzia Julai 2022 hadi Machi 23, Tume ya Madini imetoa leseni kubwa ya uchimbaji wa madini ya kinywa kwa kampuni ya Far Graphite Corporation Limited na leseni ya uchimbaji wakati wa madini ya Tanzanite kwa kampuni ya Franone Mining Limited kwa ajili ya Kitaru C Mererani.
Thamani ya uwekezaji katika miradi hiyo inatarajiwa kuwa na takriban dola za Kimarekani milioni 538.925. Mheshimiwa Spika, Tume ya Madini imetoa leseni 6381 katika shughuli za utafutaji, uchimbaji na biashara na uongezaji thamani madini. Kwa mwaka wa fedha kwa mwaka 2021, shughuli za madini zimezalisha takriban ajira 14742 kwenye migodi mikubwa. Kati ya ajira hizo 14308 ni ajira za Watanzania sawa na asilimia 97, na ajira 434 peke yake sawa na asilimia 3 ni ajira za wageni. Mheshimiwa Spika, serikali imesaini mikataba ya uchimbaji mkubwa na wakati wa madini muhimu na madini mkakati hapa nchini kwa kampuni ya Evolution Energy Mineral Limited, Ecograph Limited, Peak Rare Earth Limited za Australia tarehe 17 Aprili mwaka huu. Mikataba hiyo yote ina thamani ya dola za Kimarekani milioni 667 ikihusisha uchimbaji wa madini ya kinywa katika eneo la Chilalo wilayani Ruangwa, Epanko wilayani Ulanga pamoja na madini adimu ya rare earth element katika eneo la Ngwala wilayani Songwe. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa makubaliano hayo, miradi hiyo itasimamiwa na kampuni za ubia baina ya serikali na wawekezaji za Kudu Graphite Limited kwa mradi wa Chilalo, Duma Tanza Graphite kwa mradi wa Epanko na Mamba Minerals Corporation kwa mradi wa Ngwala. Mheshimiwa Spika, kusimamia mfumo wa ukaguzi wa shughuli za migodi nchini, wizara imeendelea na jukumu hili. Katika kipindi cha Julai 22 hadi Machi 23, migodi mikubwa sita ya William Diamond, Buckreef, North Mara, Geita Gold Mine, Bulyanhulu na Buzwagi na migodi mingine 66 ya kati na migodi midogo 19528 ilikaguliwa katika maeneo mbalimbali. Katika kaguzi hizo mapungufu mbalimbali yalibainika, ambapo wahusika walielekezwa kurekebisha makosa yaliyojitokeza kwa kuzingatia matakwa ya sheria ya madini ya mwaka 2010 na marekebisho yake pamoja na sheria ya utunzaji wa mazingira ya mwaka 2004. Mheshimiwa Spika, katika kuzijengea uwezo taasisi, GST imewezeshwa kununua vitendea kazi ikiwemo basi kwa ajili ya watumishi, vifaa vya geoscience na maabara, pamoja na kuendelea na ujenzi wa jengo la kuhifadhia sampuli za madini choronge zilizojengwa katika eneo la Kizota Dodoma. STAMICO imewezeshwa kununua mitambo mitano ya uchorongaji kwa ajili ya wachimbaji wadogo na mitambo mikubwa miwili ya uzalishaji wa makaa ya mawe ya uzalishaji wa mkaa mbadala, yani coal briquette. TGC imewezeshwa kununua magari manne kwa ajili ya kufanikisha shughuli za kituo na fedha kwa ajili ya mafunzo kwa kuwaongezea wajuzi watumishi wa Tume ya Madini. Vile vile inaendelea na ujenzi wa jengo la makao makuu. Mheshimiwa Spika, katika kuendeleza rasilimali watu na kuboresha mazingira ya kufanyia kazi, wizara imeajiri watumishi 30 na kujaza nafasi zilizokuwa wazi 26 kwa utaratibu wa uhamisho. Kuendelea na ujenzi wa jengo la ofisi za makao makuu ya wizara na kuwezesha watumishi 214 kupata mafunzo ya muda mrefu na mfupi ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa maeneo mbalimbali. Kwanza, ufuatiliaji na usimamizi wa shughuli za baruti. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha shughuli za biashara na uhifadhi wa baruti zinafuata matakwa ya sheria ya baruti ya mwaka 1963, wizara imefanya ukaguzi wa maghala 79 ya kuhifadhi baruti katika mikoa ya Geita, Mbeya, Songwe, Mwanza, Tanga, Pwani. Aidha, wizara ilifanya ukaguzi katika kiwanda cha kutengeneza baruti cha kampuni ya Mbogo Mining General Supplies. Katika ukaguzi hizo, baadhi ya maghala yalibainika kuwa na mapungufu na wahusika walielekezwa kurekebisha mapungufu hayo na walitekeleza maelekezo hayo kama walivyopewa. Mheshimiwa Spika, wizara ilifanya ukaguzi wa maghala ya kuhifadhia baruti ya kampuni ya Tanga Cement iliyoomba maghala yao kuvunjwa. Kupitia ukaguzi huo, kibali cha kubomoa maghala ya kuhifadhi baruti kilitolewa. Pia ulifanyika ukaguzi mwingine katika maeneo ya ujenzi wa maghala ya kuhifadhi baruti kama kampuni ya Siatwinto na kupewa kibali cha ujenzi. Vibali na leseni za baruti vilitolewa na vimepatia serikali jumla ya shilingi milioni 376.5. Mheshimiwa Spika, tumeendelea na zoezi la kurekebisha sheria mbalimbali na kurekebisha sheria ya madini ya mwaka ya sura 123 kupitia marekebisho mbalimbali. Marekebisho hayo ni pamoja na kuanzisha leseni ndogo za uchenjuaji wa madini, kumpa waziri mamlaka ya kurejesha serikalini maeneo ya leseni za madini zilizofikia ukomo, kuipa GST mamlaka ya kisheria kufanya utafiti wa kina kwa madini mkakati, kuweka muda wa kuisha leseni na utafutaji wa madini kwa kipindi cha pili na kuweka muda wa kuanza shughuli za uchimbaji baada ya kupewa leseni kwa wamiliki wa leseni ndogo za uchimbaji. Mheshimiwa Spika, wizara imetunga kanuni za madini ya ufifishaji wa makosa za mwaka 2022 na kutangazwa kwenye tangazo la serikali namba 549 la tarehe 2 mwezi wa 9 2022.
Kanuni hizi zimeweka masharti mbalimbali ikiwemo utaratibu wa ufifirishaji wa makosa, ulipaji wa fedha kwa kosa lililofifirishwa, utaratibu wa kukaza hukumu na ufifirishaji iliyotolewa na Tume ya Madini, utunzaji wa fedha zilizotokana na ufifirishaji wa makosa na utoaji wa taarifa kwa mkurugenzi wa mashtaka. Mheshimiwa Spika, vile vile wizara imetunga kanuni mpya za madini za ushiriki wa serikali, yani state participation, za mwaka 2022 na kutangaza kwenye tangazo la serikali namba 574 la tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2022. Kanuni hizi pamoja na masuala mengine zinaweka masharti ya leseni zilizoorodheshwa serikalini na masharti ya umiliki wa hisa zisizofifishwa, yani non-dilutable shares, na haki zake za kimsingi za kuingia ubia kati ya serikali na kampuni za madini, usimamizi wa kampuni za ubia na models za mikataba ya msingi ya ubia katika kampuni na wanahisa katika ubia huo. Mheshimiwa Spika, Tume ya Madini ilipokea na kupitia jumla ya mipango 510 ya ushirikishwaji wa Watanzania katika sekta ya madini, ambapo mipango 505 iliidhinishwa, mipango mitano haikukidhi vigezo na hivyo haikuidhinishwa na kupewa muda wa kurekebisha. Tume ya Madini ilipokea maombi 513 kutokea kwa wamiliki wa leseni na wakandarasi mbalimbali kwa ajili ya idhini ya kuendelea na hatua mbalimbali za ununuzi wa madini, ununuzi wa huduma na bidhaa. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa shughuli za taasisi zilizo chini ya wizara. Wizara ina jukumu la kusimamia taasisi tano ambazo ni Tume ya Madini, Taasisi ya Jiolojia ya Utafiti nchini, Shirika la Madini la Taifa, Taasisi ya Uhamasishaji, Uwazi na Uwajibikaji katika Rasilimali Madini, Mafuta na Gesi Asilia na Kituo cha Jiolojia Tanzania. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha Julai 22 hadi Machi 23, Tume ya Madini imetekeleza kama ifuatavyo. Moja, imetoa leseni za uchimbaji madini ambapo kati imetoa leseni 6381 kati ya leseni 6116 zilizopangwa kutolewa katika kipindi husika. Aidha, leseni 16 za utafutaji wa madini zimetolewa. Leseni 18 za uchimbaji wa kati wa madini zilipewa hati za makosa kutokana na kutokuzingatia matakwa ya sheria. Vile vile leseni 12 za utafutaji wa madini na leseni 13 za uchimbaji wa kati zilifutwa baada ya kushindwa kurekebisha makosa hayo. Mheshimiwa Spika, shughuli za usimamizi wa biashara ya madini kwa kipindi cha Julai 22 23 Machi 23 zilifanyika kwa kushirikiana na mamlaka nyingine za serikali, ambapo Tume ya Madini ilikusanya shilingi bilioni 117.61 kutokana na mrabaha na ada ya ukaguzi kwenye masoko ya madini nchini, masoko ambayo ni 42 na vituo 93. Katika makusanyo hayo, shilingi bilioni 101.4 zilitokana na mrabaha na shilingi bilioni 16 zilitokana na ada ya ukaguzi. Mheshimiwa Spika, ukaguzi wa mitambo ya kuchenjulia madini ya dhahabu. Tume ya Madini ilifanya ukaguzi wa mitambo ya kuchenjulia madini ya dhahabu kama ifuatavyo. Mitambo 646 ya vat leaching, 10 ya carbon in pipe yani CIP na 97 ya erosion. Kaguzi hizo zilibaini maeneo ya udongo wa mabaki ya dhahabu yani tailing, kutokuwekewa mifereji ya kuzunguka kwa eneo la kuzuia utiririshaji wa maji kwenye maeneo. Wahusika walielekezwa kuyafanyia kazi mapungufu hayo, na viwanda viwili vya kusafisha dhahabu vya African Eyes na Banjul vilikamilisha na vilikidhi vigezo na kupewa leseni. Mheshimiwa Spika, kupitia taarifa ya mpango ya ufungaji wa migodi katika kipindi hiki, jumla ya mipango ya ufungaji wa migodi 9 ilijadiliwa na Kamati ya Kitaifa ya Ufungaji Migodi. Kati ya mipango hiyo, mipango 6 iliidhinishwa, mipango ya migodi mitatu ambayo ni Minjingu, Fertilizers, Kata Miners na MMG Gold Mine haikukidhi vigezo kutokana na mapungufu yaliyobainika. Wahusika walielekezwa kurekebisha mapungufu hayo yaliyobainishwa ili waidhinishiwe mipango yao. Mheshimiwa Spika, jumla ya sampuli 6047 za wateja mbalimbali zilipokelewa na kituo chetu cha GST na Tume ya Madini. Kati ya sampuli hizo, sampuli 179 zilitoka katika migodi mikubwa ya dhahabu kwa ajili ya kuiwezesha serikali kukotoa mapato stahiki, na sampuli 4351 zilitoka kwa wateja binafsi ambapo serikali ilikusanya milioni 336. Utambuzi na uthaminishaji wa madini yaliyoingizwa nchini kwa ajili ya na yale yaliyosafirishwa nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, katika hatua ya kuimarisha na kusimamia biashara ya madini nchini, Tume imetoa vibali 90 vya kuingiza madini nchini yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 12,732,417.06 katika kipindi cha Julai 22 hadi Machi 23. Aidha, mwaka 2022 Jumla ya vibali 10,318 vyenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 3,240.35 vya kuuza madini nje ya nchi vilitolewa ikilinganishwa na vibali 5,526 vilivyotolewa mwaka 2021 vyenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 3,046.23. Ongezeko la vibali hivi kwa kiasi kikubwa limetokana na ongezeko la mauzo ya makaa ya mawe nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha Julai 2022 hadi Machi 23, Tume ya Madini imefanya ukaguzi wa kampuni 12. Kati ya kampuni hizo, 3 ni za viwanda na saruji, 9 ni za miradi ya barabara. Kaguzi hizo zimewezesha kuibua hoja mbalimbali zinazohusiana kutokulipwa kwa malipo mbalimbali ya serikali za shilingi bilioni 5.3. Hadi kufikia Machi 2023, shilingi milioni 261 zimekusanywa kutokana na ukaguzi huo. Tume ya Madini inaendelea kufuatilia malipo yaliyobaki ili yalipwe na wahusika kwa wakati. Mheshimiwa Spika, katika kusogeza huduma kwa wananchi, Tume ya Madini imeendelea kusogeza huduma kwa karibu kwa wananchi kwa kufungua ofisi mpya katika mikoa ya kimadini ya Mahenge, hivyo kuwa na jumla ya ofisi 30 za maofisa madini wa kazi, yani RMOs, zilizo nchi nzima. Nitoe wito wa wadau wote wa sekta ya madini nchini kuzitumia ipasavyo ofisi hizi ili kupata huduma ili kuwa na uchimbaji salama na wenye tija kwao. Shirika la Madini la Taifa. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha Julai 2022 hadi Machi 23, Shirika la Madini la Taifa yani STAMICO limetekeleza miradi ifuatayo. Kwanza, limechimba tani 88,077.82 za makaa ya mawe katika mradi wa Kaburo Kiwira, ambapo tani 40,909.99 zenye thamani ya shilingi bilioni 4.5 ziliuzwa ndani na nje ya nchi na kubakiwa na tani 47,167.83. Shirika limeanza uchimbaji wa makaa ya mawe katika kitalu E kilichopo katika eneo la Kaburo. Aidha, kuboresha miundombinu ya kusafirisha makaa ya mawe, shirika limekamilisha kujenga kituo cha kuhifadhi makaa ya mawe katika bandari ya Mtwara. Mradi wa Coal Briquette, Mheshimiwa Spika, shirika limeendelea na kufanya majaribio ya uzalishaji wa mkaa mbadala kutokana na makaa ya mawe, ambapo limepata cheti cha ithibati kutoka shirika la viwango nchini TBS. Bidhaa hiyo imetambulika kwa jina la Rafiki Briquettes. Aidha, shirika limeagiza mitambo mingine minne ya kuzalisha tani 20 kwa saa kila mmoja, ambapo mitambo miwili imekwisha kufika nchini na maandalizi ya kusimika mitambo hiyo yanaendelea katika eneo la Kiwira Songwe na mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Spika, usimamizi wa vituo vya mfano ni shughuli nyingine inayofanywa na shirika letu la madini la taifa STAMICO. Shirika limeendelea kusimamia na kuimarisha huduma katika vituo vya mfano, ambapo katika kipindi cha Julai 22 hadi Machi 23 jumla ya gramu 30,475.7 za dhahabu zenye thamani ya shilingi bilioni 3 zilizalishwa na shilingi milioni 279.652 zililipwa serikalini. Kampuni tanzu ya Stamigold katika kipindi cha Julai 22 hadi Machi 23 mgodi umezalisha wakia 8,740.42 za dhahabu na wakia milioni 1,1770.65 za madini ya fedha zikiwa na thamani ya shilingi bilioni 36.36, ambapo serikali imeweza kupata jumla ya shilingi bilioni 2.65 katika kama mrabaha na ada ya ukaguzi wa huduma. Mheshimiwa Spika, katika kusogeza huduma kwenye mgodi huu, shirika la umeme nchini tayari limekwisha kuunganisha umeme wa TANESCO kwenye mgodi huu ambao kwa muda mrefu ulikuwa unatumia mafuta. Na sasa naomba kutoa taarifa kuwa kuanzia jana shirika hili limeondokana na mfumo wa utumiaji wa mafuta na tunatumia umeme wa TANESCO. Na kwa kweli naomba nichukue nafasi hii niwashukuru sana TANESCO na Wizara ya Nishati kwa uwepesi wao. Mheshimiwa Spika, kiwanda cha kusafisha dhahabu Mwanza kinaendelea na kupata ithibati ya ISO ili dhahabu itakayosafishwa kwa wateja wa ndani na nje iweze kutambuliwa kimataifa. Taarifa hizo zinahusisha vigezo 6. Kwa sasa kiwanda kimetekeleza vigezo 3. Aidha, vigezo vinavyoendelea kufanyiwa kazi ni pamoja na utekelezaji wa taratibu zilizoandaliwa kwa nyaraka, ukaguzi wa ndani na nje, usajili na utoaji wa cheti cha ithibati. Hatua ya ukaguzi inahitajika kwenda sambamba na uzalishaji endelevu ili ukaguzi wenye uwezo uweze kufanyika na hatimaye cheti kiweze kutolewa. Mheshimiwa Spika, mradi wa dhahabu wa Buckreef umezalisha wakia za dhahabu 15,000 Wakia za dhahabu 15,036.23.28 zenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 26 na kulipa shilingi bilioni 4.54 kama mrabaha na ada ya ukaguzi na ushuru wa huduma. Kandarasi ya uchorongaji. Shirika limeendelea na kandarasi za uchorongaji kwa mgodi wa GGM, Stamigold na Buckreef. Aidha, shirika limepata kandarasi mpya ya kampuni ya Miner Station yenye thamani ya shilingi milioni 600 na kuongeza mkataba wa kandarasi ya uchorongaji kwa mgodi wa GGM wenye thamani ya bilioni 55.25 na kusaini kandarasi ya mgodi wa dhahabu wa Buckreef wenye thamani ya shilingi bilioni 3.65. Mheshimiwa Spika, Taasisi ya Jiolojia imeendelea na majukumu yake, la kwanza ikiwemo kufanya tafiti za geoscience na kuboresha kanzidata ya taifa ya taarifa ya miamba madini, kuboresha huduma za maabara hapa nchini, kuratibu majanga ya asili ya jiolojia na kutoa elimu kwa wananchi. Aidha, GST imeendelea kuimarisha uwezo wa taasisi na kusogeza huduma kwa wadau kwa kusogeza huduma hizo katika mikoa mbalimbali. Kuhusu taasisi ya uhamasishaji, uwazi na uwajibikaji TEITI na rasilimali madini, mafuta na gesi asilia, Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha kuanzia Julai 2022 hadi Machi 23, TEITI imetekeleza majukumu yafuatayo. Moja, kukamilika kuwekwa kwa wazi kwa umma ripoti ya TEITI ya mwaka 2019-20. TEITI imekamilisha na kuweka wazi kwa umma ripoti ya mwaka 2019 na 20 ya ulinganisho wa malipo ya kodi kutoka kwa makampuni ya madini, mafuta na gesi asilia yaliyopokelewa na mamlaka za serikali pamoja na mambo mengine. Ripoti hii imeainisha kuwa katika kipindi cha Julai 2019 hadi Juni 20, serikali imekiri kupokea shilingi trilioni 1.22 kutoka kwenye kampuni 40 zilizofanywa ulinganisho. Mheshimiwa Spika, taarifa hiyo imepatikana kwenye tovuti ya TEITI. Kutoa elimu kwa umma, TEITI imeendelea kuelimisha umma kuhusu matumizi na umuhimu wa takwimu na ripoti zake kupitia runinga, redio na tovuti, mitandao ya kijamii na kwenye maonyesho mbalimbali. Aidha, TEITI ilifanya warsha kuhusu matumizi ya takwimu za ripoti za TEITI katika mikoa ya kimadini ya Mwanza, Lindi, Mererani, Songwe na Mtwara, zikiwa na lengo la kuwajengea uwezo waheshimiwa madiwani na watunza hazina wa halmashauri, waandishi wa habari, wachimbaji madini wadogo na asasi za kiraia. Mheshimiwa Spika, kuhusu kituo chetu cha Jiolojia Tanzania TGC, katika kipindi cha Julai 2022 hadi Machi 2023 imetekeleza majukumu ya utoaji mafunzo na udahili wa wanafunzi, uzalishaji wa bidhaa na huduma kwa wadau wa madini, kuendelea kuimarisha miundombinu ya kituo na kuwajengea uwezo watumishi wa kituo. Mheshimiwa Spika, TGC inakusudia kujenga jengo jipya la kituo ambapo tayari mshauri elekezi amekamilisha michoro na kituo kipo kwenye utaratibu wa kumpata mkandarasi wa ujenzi. Mheshimiwa Spika, mpango wa makadirio na mapato na matumizi wa fedha kwa mwaka wa fedha 22/24. Mheshimiwa Spika, katika kuandaa mpango wa bajeti ya mwaka 2023/24, Wizara imezingatia miongozo ifuatayo: Mwongozo wa kitaifa wa maandalizi wa bajeti wa mwaka 2023/24, ilani ya uchaguzi ya mwaka ya CCM kwa ajili ya uchaguzi mwaka 2020, mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka mitano 21/22 hadi 25/26, sera ya madini ya mwaka 2009, dira ya taifa ya maendeleo ya 2025, maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na viongozi wengine wa kitaifa, pamoja na maelekezo ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini yaliyotolewa kwa nyakati tofauti tofauti. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2023/24 Wizara ya Madini itatekeleza majukumu yake kwa kuzingatia vipaumbele vifuatavyo. Kwanza, kuimarisha ukusanyaji wa maduhuli na kuendeleza madini ya muhimu na ya kimkakati hapa nchini. Pili, kuendeleza na kusogeza huduma za ugani kwa wachimbaji wadogo, kuhamasisha shughuli za uongezaji thamani madini, kuhamasishaji uwekezaji wa biashara katika sekta ya madini, uanzishwaji wa minada na maonyesho ya madini ya vito, na kuzijengea uwezo taasisi zilizo chini ya Wizara ya Madini ili ziweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi zaidi. Mheshimiwa Spika, katika eneo hili la vipaumbele, mwaka ujao wa fedha 2023/24 Wizara imeongeza maeneo mapya mawili ambayo ni uendelezaji madini muhimu na madini ya kimkakati kwenda sambamba na mahitaji ya sasa ya dunia yatakayokuwa yanahitajika kwa kiasi kikubwa katika vifaa vya elektroniki, yani betri na magari, kwenye vifaa vya uzalishaji vinavyotumia nishati.
Pili ni uanzishwaji wa minada ya maonyesho ya madini ya vito kwa lengo la kuinua biashara ya madini ya vito hapa nchini. Kazi zilizotekelezwa na taasisi. Mheshimiwa Spika, Tume ya Madini imetekeleza kazi zifuatazo: kuimarisha usimamizi na ukusanyaji wa maduhuli, kuimarisha ufuatiliaji na ukaguzi wa usalama, afya, mazingira na uzalishaji wa madini, kuimarisha ukaguzi wa fedha na kodi, kuendelea kuboresha mazingira ya kuwawezesha wananchi kufaidika na rasilimali madini ili kuelimisha umma, pia kuelimisha umma juu ya sekta ya madini. Upande wa GST imepanga kutekeleza mambo yafuatayo: Kwanza, kufanya tafiti za kijioscience na kuboresha kanzi data za taifa, kuwaendeleza wachimbaji wadogo na kufanya tafiti za kijioscience, kuboresha huduma za maabara na kuboresha taratibu na kuboresha uratibu wa majanga asilia ya jiolojia. Kwa STAMICO imepanga kutekeleza kazi zifuatazo: kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya ndani, kuendelea na uzalishaji wa makaa ya mawe pamoja na makaa ya kupikia, kuimarisha shughuli za uchorongaji, kuendeleza leseni za shirika, kuratibu shughuli za uchimbaji mdogo na kuimarisha vituo vya mfano. Kwa upande wa TEITI, TEITI imepanga kutekeleza kazi zifuatazo: kuweka wazi ripoti za TEITI za ulinganishi za mwaka wa fedha 2021/22, kuweka wazi mikataba ambayo serikali imeingia na kampuni za madini, mafuta, gesi asilia, kuweka wazi orodha za wamiliki wa hisa kampuni za madini, mafuta, gesi asilia na kuanzisha kanzi data za takwimu zitakazoifanya TEITI kuwa kitovu cha taarifa za takwimu za madini, mafuta na gesi asilia. Kituo cha Jiolojia Tanzania kimepanga kutekeleza majukumu yafuatayo: kutoa mafunzo ya uongezaji thamani nchini, kuzalisha bidhaa zinazotokana na madini na miamba na kuendeleza ujenzi wa kituo cha mfano. Mheshimiwa Spika, naomba nikiri kuwa serikali ya awamu ya sita imeendelea na juhudi kubwa sana ya kuhakikisha kuwa uchumi wa madini nchini unaimarika. Kasi kubwa ya utekelezaji na utendaji anayoendelea nayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inadhihirisha kuwa nchi yetu inaendelea kukua kiuchumi. Mheshimiwa Spika, kipekee napenda kuchukua fursa hii tena kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Rais kwa miongozo na maelekezo yake. Napenda pia kumshukuru Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Mpango kwa maelekezo ambayo ameendelea kutupa katika kusimamia wizara hii ya madini. Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye hotuba yake ambayo ametupa mwelekeo mpya wa usimamizi wa serikali ikiwemo sekta ya madini. Kipekee naomba nitumie fursa hii kumshukuru kwa dhati Dr. Steven Lemomo Kiruswa, Naibu Waziri wa Madini, kwa jinsi anavyoendelea kutoa ushirikiano katika kusimamia sekta ya madini. Amekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu katika kuhakikisha kwamba sekta ya madini inatimiza malengo yake. Mheshimiwa Spika, naomba niwashukuru watendaji wanaonisaidia wizarani wakiongozwa na Katibu Mkuu Bwana Heri Abduli Mahimbali, Katibu Mkuu Wizara ya Madini Bwana Msafiri Mbibo, Naibu Katibu Mkuu, kwa namna wanavyosimamia vema utekelezaji wa ukuzaji wa sekta ya madini na watendaji wote wa wizara. Naomba niwashukuru wenye viti wa bodi, niwashukuru kwa moyo wa dhati kwa namna wanavyosimamia taasisi hizi. Mheshimiwa Spika, niwashukuru wakuu wa vitengo, wakurugenzi wa idara, wakuu wa taasisi pamoja na wafanyakazi wote wa wizara na taasisi zake kwa ushirikiano wanaonipa na kujituma kwao bila kuchoka katika kutekeleza majukumu yao. Mheshimiwa Spika, nikiri kwamba bila wao mafanikio haya isingekuwa rahisi kuyafikia. Niwashukuru pia wadau wa sekta ya madini wakiwemo watafutaji wa madini, wachimbaji, wamiliki wa mitambo, wachenjuaji pamoja na wafanyabiashara wa madini kwa kuendelea kutekeleza shughuli zao kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Hii imerahisisha kwa kiasi kikubwa usimamizi wa sekta ya madini. Aidha, nishukuru taasisi za fedha hususan mabenki ambao tunao hapa leo kwa namna wanavyoendelea kuiamini sekta ya madini na kuendelea kutoa mikopo. Vyombo vya ulinzi na usalama, naomba niwashukuru sana kwa kutuhakikishia usalama kwenye maeneo ya shughuli za madini, bila kusahau vyombo vyote vya habari kwa ushirikiano wanaotupatia katika kuitangaza sekta ya madini. Sasa Mheshimiwa Spika, ili wizara iweze kutekeleza majukumu yake na malengo yaliyopangwa ikiwemo kukusanya maduhuli ya shilingi trilioni 1 milioni 6 laki 7 na 5 169 300, naomba bunge lako tukufu liridhie kupitisha makadirio ya shilingi bilioni 89 milioni 357 491 elfu kwa ajili ya matumizi ya wizara na taasisi zake kwa mwaka wa fedha 23/24 kwa mchanganuo ufuatao. Shilingi bilioni 23 na milioni 172 na 500 elfu Ikiwa ni fedha za maendeleo. Shilingi bilioni 66 milioni 184 944 941 elfu kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 20 milioni 307 498 elfu ni kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 45 877 443 elfu ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Mheshimiwa Spika, kwa mara nyingine naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa waheshimiwa wabunge wote kwa kunisikiliza. Majedwali na vielelezo kwa ajili ya kutoa ufafanuzi na masuala ya kitakwimu muhimu kwenye sekta ya madini, Mheshimiwa Spika, tumeambatanisha kwenye hotuba hii. Hotuba hii vile vile inapatikana katika tovuti ya wizara ya kwa kikoa cha www.madini.go.tz. Mheshimiwa Spika, kwa unyenyekevu mkubwa naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa Bunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Waziri.